Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyo nyuma yangu, hili ni bwawa linaloitwa Ntango, liko katika mtaa wa Kidiama, halmashauri ya mji wa Kasulu. Ni bwawa ambalo limeweza kutengeneza vifo kadhaa katika miaka kadhaa iliyopita, lakini siku ya leo hapa kumekutwa na watoto wawili wakiwa wametitia kwenye bwawa hili, lakini hawajatoka hai kwa sababu ya kushindwa kupambana na maji haya. Imani za kishirikina ambazo zinabebwa na watu, lakini kuna kitu amekizungumza mtu akasema kwamba hapana, bwawa ni kubwa, lina kina kirefu, ndo sababu ya watu kushindwa kuweza kuogelea, hatimaye kupelekea vifo.
Naitwa Alexis Sakara Ntahindura, ni mwenyeji wa mtaa wa Kidiama. Taarifa hizi tulizipata kwa mshtuko tangu jana mnamo kama mida ya saa 10 kwamba kuna watoto wawili walikuwa wanaogelea lakini wamezama, maji yamewashinda, wamezama, hawakutokeza. Na hizo taarifa tulipewa na watoto wenzao ambao walikuwa nao wakati wanaogelea. Walikuja kutafuta msaada pale kijiweni. Baadaye, baada ya wananchi kupata taarifa hizo, basi tukaja tukasaidiana kwa pamoja, lakini kwa sehemu tulifanikiwa tukapata mwili wa mtoto mmoja akiwa ameshaaga dunia. Tukajaribu kutafuta mwingine wa pili, tukatafuta mpaka ikafika mnamo karibia saa 1 ya usiku. Tukawa tumeferi na maji baridi lizidi, tukaona kwamba tuahirishe hilo zoezi mpaka leo asubuhi. Kweli tulienda majumbani. Tulipoenda majumbani, basi leo asubuhi kwa neema ndo tumekuja tena, tukasubiri kidogo baridi ipungue, ikajua kashikeshike, basi ndo tena tukaungana tena wale ambao wazamiaji ambao enzi za utoto tulikuwa tunajifunza kuogelea, basi tukajigurupu tena tukaingia kutafuta. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, haikutuchukua muda mrefu sana, na ilikuwa tu kama labda takriban labda robo saa tukawa tumefanikiwa kupata mwili mwingine ambao ulikuwa umesalia humo. Kwa ufupi hali iko hivyo.
Ushauri wako ni upi hasa kwa watoto wengine ambao wanaweza kufanya michezo kama hii iliyokwenda kupelekea kifo?
Ushauri huu kwa wazazi wenye watoto wanaozunguka maeneo ya bwawa hili, tuendelee kuwa walimu tu kwa watoto, tuwaonye wasipende kuchezea humo, kwa sababu hili bwawa ni hatarishi na ni karibia kila mwaka linachukua mtu. Watoto wanaochezea humo wengine waga kila mwaka matokeo kama haya yanatokea, ingawa wengine unahaga unaanza kufikiria mbali kwamba kuna tukio fulani ya kishirikina, lakini si kweli. Watoto hawa ina maana walishindwa tu na maji, hawana uzoefu wa kuogelea. Kilichowakosti tu ni kwa kuwa walikuwa sio wazoefu wa kuogelea, hakuna ushirikina wowote.
Naitwa Rafael Charles Kalimanzila, ni afisa mtendaji wa mtaa. Hapa tupo mtaa wa Kidiama, kata ya Kigondo. Jana tarehe 13 majira ya saa 10 kama dakika 45 nitoka ofisini nilikuwa naelekea nyumbani. Baada ya hapo nilikuwa nimepigiwa simu na mjumbe wa serikali ya mtaa kwamba kuna tukio limetukia katika bwawa la Ntango. Hili bwawa kulikuwa na vijana wanne walikuwa wanaogelea, lakini baadhi ya wakati ya hao vijana wanne, wawili walivyozama ndani ya maji hawakuweza kuibuka na wana takriban saa moja. Kwa baada ya hapo nichukua jukumu la kurudi eneo la tukio, nikakuta vijana wawili kati ya wale wanne wako nchi kavu, nikawahoji wakasema ni wakazi wa Kagunga. Nikahoji majina ya walioko ndani ya maji, wakaniambia kwamba mmoja anaitwa Noeli Laurent ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mlimani, na huyo anakadiriwa kuwa na miaka 15. Lakini pia wa pili anaitwa John Bosco ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mwenge na naye yuko darasa la 4. Lakini pia nikajaribu dadisi walifikaje huku, wakasema kwamba wana ndugu yao mitaa ya huku. Kwa hiyo jana walivyotoka shuleni, jana walipata likizo ya wiki moja, walivyofunga wakawa wamekuja kwa ndugu yao huku. Baada ya kwenda kwa ndugu yao, mmoja akasema kwamba kule chini kuna bwawa na kuna ndege kuna bata mle ndani ya maji. Kwa hiyo twende tukaangalie. Kwa hiyo walifika huku kwenye hili bwawa la Ntango, ikabidi waanze kuogelea. Lakini mmoja wao akawakataza kwamba tusiogelee hapa. Lakini huyu wa darasa la 7 ambaye ni Noeli akasema kwamba siwezi nikatoka bila kuogelea. Basi Noeli akaingia ndani ya maji kuogelea, pia John akamfuata. Baada ya hapo Kijana mmoja kati ya wale wanne akaona kwamba miongoni mwa wale wawili mmoja amezama, akainua mkono kama kuomba msaada. Kati ya wale vijana wanne mmoja akawa ameona vijana wanaume fulani pembezoni mwa lile bwawa, akawaita ili kuomba msaada, lakini wale vijana hakutoa msaada, wakawa wamekimbia. Hayo ni maelezo ya watoto ambayo niliyapokea mimi kama afisa mtendaji. Baada ya pale kujiridhisha kwamba kweli miili ya wale watoto iko ndani ya maji, kwa kuona kwamba nguo zao ziko nchi kavu, nikachukua jukumu la kumpigia OCCID kwa ajili ya msaada zaidi, na baadaye pia nikamjulisha mtendaji wa kata. Jeshi la polisi walifika kwa wakati wakiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji katika eneo hili la bwawa la Ntango, na wananchi wakawa wamefika wakaonyesha mshikamano kwa ajili ya kuzama ndani ya maji kutafuta miili ya watoto. Jana hiyo tulifanya zoezi la kuokoa hiyo miili ya watoto, lakini tulifanikiwa kupata mwili wa mtoto mmoja ambaye anaitwa John.
Akiwa tayari ameshakufa.
Alikuwa tayari ameshakufa na tulichukua ile mwili. Baadaye tena wazamiaji wakarudi kwa mara ya pili kutafuta mwili wa mtoto mwingine aliyebaki mle ndani. Tulifanya zoezi takriban kama saa moja hivi. Baada kuwa giza linaingia ingia, tulikuwa tumesitisha kwanza zoezi kwa jana, na leo asubuhi sasa ambayo tarehe 14 tumerudi mahali hapa kwa ajili ya zoezi tena kuendelea kutafuta mwili wa mtoto aliyekuwa amebaki ndani ambaye ni yule darasa la 7. Na hadi leo tunaongea tumefanikiwa kupata ule mwili ulikuwa umesalia na zoezi likawa limekamia hapa, na bado tunafanya mawasiliano na jeshi la polisi kwa ajili ya utaratibu zaidi ya kuweza kufikisha mwili hospitalini.
Mimi naitwa Juma Ahmadi Rugina, ni balozi wa maeneo hapo watoto walipotokewa na ajali. Kwa kweli tulizipata hizi taarifa, kumbe watoto huwa wanazoea sana kufanya safari ya kuja huku kuvua, kuangalia samaki, kuogelea. Sasa ndio yakawa yamewapata hayo yaliyowapata baada ya kuwa nafanya michezo ndani ya bwawa hili. Kwa kweli rai yangu ni watoto waache kabisa michezo ya kuwa nachezea majini, kwa sababu wanaweza wakaamini bwawa hili halina kina, kumbe huenda kuna sehemu fulani kuna shimo au vimiti au vitu gani, mamba na nini vikaleta athari. Kwa hiyo naomba watoto wasio wanachezea sehemu yote ambayo pametuama maji, hawajui kwamba kina kikoje, na hii ndio imepelekea watoto kudumbukia humo wakiamini ili eneo halina kina, kumbe lina kina.
Naitwa Inspector Anton James Marwa, ndio mkuu wa zimamoto wilaya Kasulu. Jana majira ya saa 11:33 tulipokea taarifa kutoka kwa ofisi ya OCCID kwamba kuna vijana wawili walikuwa wanaogelea katika hili bwawa na bahati mbaya wakawa wamezama. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa ilikuwa saa 11:33, saa 11:40 tulikuwa tumefika eneo la tukio, tukaanza kazi ya maokozi kwa kushirikiana na wananchi mpaka majira saa 12 tulikuwa tumebahatika kuopoa mwili mmoja wa mtoto ambaye anasadikika ni darasa la 4. Baada ilipofika saa 1 tukafunga zoezi kwa sababu za kiusalama zaidi. Muda ulikuwa tayari umeshaingia giza na vifaa vya maokozi kidogo havikuwa rafiki kwa maana ya kuendelea na zoezi usiku. Kwa hiyo asubuhi tumerudi saa 1 kamili tuko hapa. Tumefanikiwa kuendelea na zoezi la maokozi na ilivyofika saa 2 kama ilivyofika saa 2 watu wakaingia kwenye maji mpaka kufika saa 3 kama na dakika 20 tulikuwa tumefanikiwa kumuopoa mtoto wa pili ambaye naye anasadikika ni darasa la 7. Taarifa ndio kama ilivyo.
Rai yako ni ipi hasa kwa mazingira haya ya bwawa hili ambalo linasadikika kwamba kila mwaka lazima lichukue mtu? Rai yako ni ipi hasa kwa uongozi unaohusika na mazingira haya?
Mimi ningependa kuishauri jamii inayozunguka hili bwawa, kwa sababu hili bwawa kwa wakati wa kiangazi huwa linahusika sana na masuala ya watu kufyatua tofali. Kwa hiyo kuna mashimo ambayo yameenda chini zaidi. Kwa hiyo sio sehemu salama kwa watoto kuoga au hata watu wazima. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa jamii iepuke kutumia hili bwawa hasa kwa masuala ya uogeleaji, kwa sababu sio sehemu salama kabisa na ni hatari sana, kwa sababu ina visima vingi humu ndani ambavyo wao wanatumia kiangazi kufyatua tofali, wanachimba kufyatua tofali. Kwa hiyo kiusalama nasisitiza waache kulitumia.
Hii ni Ntwiro Media, nyuma ya kamera yuko Mayani the Great. Asante.